Bismillahirrahmanirrahim. Sala ya shule rasmi kwenye mahafali ya wahitimu kidato cha 4 2022 tarehe 27 mwezi wa 11 2022 siku ya Jumapili. A. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu Karimu Amri Amir, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC, waheshimiwa viongozi wa dini, serikali, taasisi mliojaliwa kuhudhuria hafla hii kwa nyadhifa zenu, waheshimiwa wageni waalikwa na wazazi wa wahitimu, waheshimiwa walimu, wafanyakazi na wanafunzi wa Katoro Islamic Seminary, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Allah kwa wingi wa shukrani kwa kuweza kufikia siku hii na kujumuika pamoja kwa kufanya hafla hii ikiwa ni sehemu mojawapo ya kumshukuru Allah. Pili, tunakushukuru wewe shukrani za dhati kwa kupata mwaliko wetu na kukubali kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kazi maalum siku hii ya leo. Na pia tunawashukuru waalikwa wetu kwa heshima kubwa mliotupa kushiriki nasi katika siku hii muhimu kwa vijana wetu, na zaidi tunawashukuru wazazi wetu kwa kutuamini na kutukabidhi watoto wao nasi kuwa sehemu muhimu ya malezi kwa kipindi tata cha malezi kwa vijana wa umri huu. Tunamwomba Allah nyote kwa ujumla wenu akulipeni kila la kheri hapa duniani na huko akhera. Historia fupi ya Katoro Islamic Seminary. Ndugu mgeni rasmi, Katoro Islamic Seminary ni shule ya Kiislamu inayotoa masomo kwa ngazi ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Shule iko kijiji na kata Katoro, wilaya ya Bukoba, kwenye halmashauri ya wilaya ya Bukoba vijijini, mkoani Kagera, umbali wa kilomita 50 toka Bukoba manispaa. Shule hii ilisajiliwa mwaka 2004 kwa namba S1344 na Wizara ya Elimu na Utamaduni kama shule ya bweni na kutwa. Shule hii inamilikiwa na bodi ya wadhamini ya Madrasat El Falah El Islamia Katoro. Katoro Islamic Seminary ilijengwa kwa msaada wa IDB, Islamic Development Bank, yenye makao yake makuu Jeddah, Saudi Arabia, kupitia kwa muasisi wake Alhaj Sheikh Mustafa Khalidi Siddiq wa Katoro Bukoba. Msaada huu ulikidhi ujenzi wa awali kwa majengo yaliyokidhi kuhudumia wanafunzi 240 kutwa na kwa bweni wanafunzi 20 tu. Lakini kwa kianzio hicho, shule chini ya uongozi wa kipekee wa Alhaj Sheikh Mustafa Khalidi na bodi yake na kwa kuwashirikisha wazazi na wadau mbalimbali wa elimu, tumeweza kupanua shule hadi kwa hatua hii kama ilivyo kwa sasa kwa kuweza kuhudumia wanafunzi 800 kwa bweni kutoka wanafunzi 20. Kwa upande wa taaluma ni kuwa shule yetu kwa miaka yote huwa inafanya vizuri kwa kufaulisha wanafunzi wote na wote kuchaguliwa kuendelea na masomo. Hata wale wachache wasiochaguliwa na serikali huendelea kwenye vyuo binafsi kwa kuwa wote huwa na sifa stahiki. Mfano ni wahitimu mwaka 2021, wanafunzi 84 kati ya 95 walichaguliwa na serikali kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya kati, na wanafunzi 11 walijiunga na vyuo binafsi. Pili, ili kupandisha taaluma huwa tunatoa motisha kwa wanafunzi na walimu wanaofanya vizuri. Kwa mwaka huu orodha ya wanaostahiki kupokea motisha imeambatanishwa na tunakuomba ratiba ikifika kuwakabidhi zawadi zao. Namba C, wahitimu. Idadi ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani mwaka huu walikuwa 113. Jumla ya wasichana wakiwa ni 70 na wavulana 43. Katika jumla hii msichana mmoja kutokana na matatizo ya kiafya hakuweza kufanya mtihani, lakini waliobaki wote Uwezo wa Allah wameanza kufanya mitihani yao wakiwa na afya njema. Kwa ujumla, darasa hili limekuwa darasa bora katika nyanja zote za kielimu na kinidhamu. Hasa wanaoongoza kwa ubora katika nidhamu ni wasichana. Hali hii iliyopelekea ushindani mkubwa katika kumpata mwanafunzi bora kinidhamu, ikalazimu tuchukue mmoja aliyezidi zaidi, lakini wengine waliopata wastani wa alama zaidi ya 95. Tuna matarajio makubwa kutokana na sifa hii ya nidhamu nzuri, watafanya vizuri hata kwenye mitihani yao, kwani nidhamu na taaluma ni mapacha. Hii changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kiujumla uendeshaji wa shule kama hii kwa kutegemea chanzo kikuu kimoja cha ada ni mtihani mkubwa katika kufikia malengo na hasa kuboresha miundombinu na kuhakikisha stahiki za walimu zinapatikana kwa wakati. Pamoja na changamoto hizi, tumejibana na kupanga matumizi kwa kuzingatia vipaumbele, na nyingi tumeweza kuzikabili zikiwemo miundombinu, maji, umeme na mazingira. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, ninahitimisha risala hii kwa shukrani tena kwako na kwa hadhira, nikimuomba Allah akufanyieni wepesi katika shughuli zenu na mrejeapo nyumbani msafiri na kufika salama. Pia nakuombeni mtuunge mkono kwa hali na mali kwa kuzidi kutuletea watoto, kwani bila watoto juhudi zetu zitakuwa hazina maana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Fakhruddin Sheikh Mustafa Khalidi, mkuu wa shule.